Nikiangalia leo goli la pili la Simba, to me it was clear offside, it was supposed to be offside. Lakini pia nikiangalia kuna penalty ambayo itakiwa Coast waweze kupata, the same situation, the same scenario kama ambayo ilitokea kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Namungo, kama unakumbuka ile mechi ambayo nafikiri mwamuzi mwenye mkuu alishushwa daraja.
Kabisa.
Ni the same na leo imezidi kwa sababu ile ilianzia nje. Leo mtu ametangulia na mpira, ana muharasi, anamshika bega, lakini still bado anakwenda, anakutana na kipa, lakini mwisho wa siku mwamuzi kama hajaona kitu. Sawa, unaweza ukasema kama pengine isingeweza kusaidia kitu, lakini haki ya mtu ni haki ya mtu. No matter itamsaidia au haitamsaidia, kila haki ya kupata haki yake. Kwa hiyo nafikiri ni waamuzi ambao wakati mwingine wanakwenda kuharibu ladha na kutengeneza ukakasi ambao hauna maana. Yaani leo unakwenda kuchakachua ushindi wa Simba ambao kimsingi ni mechi ambao walikuwa yani wameidominate. Kama Simba ingekuwa yuko very serious enough angeweza kupata hata magoli matano, magoli sita. Ni mechi ambayo alikuwa anastahili kushinda, alitawala kwenye kila eneo, walikuwa bora, Coast hawakuwa bora, ilikuwa ni Simba kupata matokeo. Lakini sasa zinapotokea hizi scenario za hapa na pale zinakwenda kufifisha ule ushindi ambao pengine timu imeweza kupata, lakini pia unashindwa kupata kuipa timu yaani ule upinzani unaostahili katika mchezo husika. Hakuna asiyejua when it comes games Simba na Coast, obviously Simba deserve kuweza kuwin, lakini anashinda vipi, hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo nafikiri bado ni changamoto ambayo inaendelea kutafuna, na wakati mwingine waamuzi they don't care about kufungiwa au ni kitu cha kawaida.
Yes. Chief, kwenye hili nataka ujibu kama mchambuzi, lakini ujibu kwa faida ama kutupa elimu sisi vijana, kwa sababu wewe pia umeajiri watu. Nimeona kile ambacho anakifanya Selemani Mwalimu, amepewa nafasi, lakini kuna utoto mwingi sana ambao anaufanya tofauti na wachezaji kutoka mataifa ya magharibi. Ukiwapa nafasi wanaonyesha. Ameumia Wilson Nangu, lakini pia ameumia beki wa Simba Abdulrazak Hamza. Amepata nafasi Ismail Tule anaonyesha ubora, lakini Selemani Mwalimu licha ya kufunga, lakini amekuwa anakosa nafasi, muda mwingine anafanya vitu vya maksudi. Hii tabia kwa wachezaji wa Kitanzania, lakini nje pia ya mpira huwa inafanywa sana na watu. Inatokana na nini? Kuridhika ama nini sababu hasa?
Nafikiri kuna vitu vingi. Kwanza kutokuwa umeset goals za kwako. Unajua kuridhika, kuna siku moja nilikuwa niko na ndugu yangu mmoja Bwana Kadege.
Ndio.
Tukawa tunatoka somewhere muda mrefu sana, tulikuwa tunatokea maeneo Makongo. Tukafika pale Mbagala, naona Mbagala tunakuta daladala inaingia, kipindi kile tulikuwa tunapandia kule ndani. Daladala inaingia saa mbili mbili. Abiria tuko wengi pale. Anasema sisi tayari tushafunga kazi leo, hatupakii tena. Just imagine, yani mtu abiria wamejaa pale.
Ndio.
Yeye kashapata hesabu yake na ya bosi, kashamaliza.
Kamaliza.
Nikawa naambia kwamba unaona hizi ni akili ndogo sana. Hajui kwamba leo ampata 150,000. Inawezekana kesho asipate hata shilingi 70,000.
Kabisa.
Kumbe siku ambayo panakuwa ni siku nzuri kazini ndio siku ambayo fanya kazi mpaka asubuhi ikiwezekana, ili utengeneze mpaka hata shilingi 800,000 ikiwezekana, ili hata kama ikitokea siku pana changamoto yoyote ile pesa inakwenda kufidia. Sasa hayo ni mawazo watu ambao wana malengo. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi akishaingia kwenye ubao ameshamaliza. Na ukiangalia mechi kama leo Simba ilibidi waitumia katika mechi ya leo hii kuweza kupunguza ile goal difference.
Kabisa.
Kwa sababu kuna uwezekano kwa mambo yanapokwenda ikafika hatua mkatai, mtakwenda kwa magoli ya kufunga na magoli ya kufungwa. Unakuta timu ambayo iko very weak, timu ambayo haitoi ushindani wowote, kwa nini usipige goli 7? So unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo kuna hiyo mentality kwamba tushawafunga. Lakini kitu kingine kama umegundua bado fitness ya wachezaji wa Simba iko vizuri. Watu walizungumzi. Simba as time goes on wana lose concentration. Wanakosa umakini. Na moja ya dalili ya kutokuwa fiti ni kushindwa kufanya maamuzi sahihi muda unavyozidi kuendelea. Mtu ambaye amechoka, akili yake haiwezi kuwa sawasawa na mtu ambaye hajachoka. Kwa hiyo kuna wakati ile accuracy inakwenda inakosekana. Kwa hiyo tunachokiona kwamba second half most of the times dakika 70, 65 kuendelea Simba wanakuwa wanafanya makosa mengi, wanaruhusu kushambulia. Ndio ukiangalia katika mechi ya leo hii dakika za mwisho Simba ameshambuliwa sana kuliko kwenye first half, kwa sababu wanakuwa wanaruhusu hilo, yani hiyo kitu kiweze kutokea. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwalimu anatakiwa aweze kujua kwamba mshambuliaji sio tu kufunga, lakini yule ambaye amefunga magoli mengi ndio anakuwa yuko hatari.
Nikija kwako Steven Mapunda, kwa dakika 90 ambazo tumeziona kiwango cha Simba, wamefanya rotation. Unadhani hii inaweza ikawasaidia hasa kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC kwa sababu wana siku mbili tu za mapumziko?
Simba wana advantage kubwa sana katika ligi ya msimu huu kwa sababu kwanza wamepata time ya kutosha Kuanzia tarehe 1 mechi ya mwisho kucheza 1 Machi ambao walicheza na Young African mpaka kufikia tarehe ya leo ambayo tumeanza mwezi mwingine, ukiangalia siku ambazo zimeweza kupigwa, ukipiga hesabu kwa siku takribani 30, Simba wameweza kuwa wametake trouble katika siku zisizozidi siku 14, maana kwamba yani wiki mbili hizo ndo ambazo wamekuwa wametake trouble. Kwa hiyo wana nusu kwa nusu kwenye kutumika, nusu ya kupumzika. Na hapa katikati pia kukawa kuna break fupi ya FIFA Series. Kwa hiyo mwalimu ameendelea kupata nafasi ya kuendelea kukisuka kikosi. Kwa hiyo katika hilo hakuna kinachoweza kupingwa kwamba Simba wameweza kupata nafasi ya kiutulivu zaidi kuelekea katika matukio yake ya kumaliza vipolo vyake. Na Simba ndiyo timu pekee ambayo imecheza mechi chache kuliko timu yoyote ya ligi kuu. Na Simba ndio timu pekee ambayo imecheza mechi nyingi zaidi ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani kuliko timu yoyote ya ligi kuu kwa msimu huu. Kwa hiyo hata walichokifanya leo cha kuweza kufanya rotation ni sehemu pia ya wao kuweza kutengeneza comfortability. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe kabisa kwamba kwa kuweza kufanya rotation leo, maanake wameweza kuwapa watu nafasi ya kuendelea kupumzika. Lakini mimi kitaalam nilikuwa sioni tija ya kuweza kuwapumzisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba walikuwa wameanza katika intensity ya chini sana ligi msimu huu. Na imekuja kuchanganya kwenye dirisha dogo kwa maingizo ya wachezaji wenye tija wasiozidi wachezaji wanne, ambapo hapo utamzungumzia golikipa Kasari, utamzungumzia Gwai, utamzungumzia Luemba, utamzungumzia Naura. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Hawa ndio wachezaji ambao wamekuja kuleta vitu vya tofauti na Tule, kwa sababu Tule alikuja moja kwa moja akapata nafasi baada ya mabeki wakati kuumia na Tule. Kwa hiyo hizi namba 4 ambazo zimeweza kuingia ndizo ambazo zimekuja kuleta utofauti katika kikosi. Tafsiri yake ni nini? The more unavyocheza, the more unavyoweza kutengeneza spirit ya kupambana. Lakini sasa unapoanza kuiweka ile rhythm nje, kuna kitu fulani kinakuwa kinapotea. Wewe unaweza kusema kwamba natunza energy kwa ajili ya mechi inayofuata, lakini kumbuka wakati huo pia wewe katika hizi siku zote ambazo zimechezwa, Azam wameweza kucheza vya kutosha, wana mechi nyingi kuliko wewe.
Ndio.
Na timu zingine wana mechi chache. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wao wana ile battle spirit wanayo, wewe battle spirit hiyo umeikosa. Sasa hii inawezekana pia kwao ikawa ni sehemu ya mtego, ingawaje kwamba kuweza kuwatunza inamsaidia mwalimu kupata uhakika kwamba ataepuka majeraha, kwamba inawezekana anaweza kupata majeraha mechi inayofuata nikaweza kupata disaster. Lakini ukija kwenye winning, wanasema wanavyosema battle spirit, Simba wanakuwa wanaikosa kupitia hiki ambacho kimeweza kufanyika. Lakini yote katika yote ni kwamba kwa kuweza kufanya rotation wanaenda kuwatengenezea zaidi utulivu wachezaji. Tunaona leo Nixon Kibabage anapata nafasi ya kupumzika. Tunamuona captain wa timu Shomari Kapombe, tunamuona Kasari anapata nafasi ya kupumzika. Kwa hii pia inaweza ikatengeneza namna ya kuweza kuweka bato katika mechi dhidi ya Azam FC. Lakini pia ukija kuangalia kwa kile ambacho wamekifanya siku ya leo, ni obviously nilifikiri hivyo na nilikuwa naona hivyo kwa mujibu wa makaratasi kwamba Simba alikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuondoka na ushindi katika mchezo wa leo, kwa sababu ukiangalia hata katika viwango vya ufanisi kabla ya mchezo wa leo alikuwa na viwango vya ufanisi takriban 73% na pointi zake za kutosha, ambao kiround off ni 74%. Anaenda kushindana na mtu ambaye mwenye viwango vya ufanisi vya 31%, wakati huo kwenye msimamo wa ligi akiwa nafasi ya 13 kabla mchezo wa leo. Umeelewa vizuri hapo? Wakati huo Simba akiwa na goli 18. Umeelewa vizuri hapo?
Yeah.
Kwa hiyo kwa kushinda leo ina maana kwamba anakwenda kumzidi Azam magoli mawili, kwa sababu mwanzoni alikuwa na magoli sawa, wote magoli 18. Simba anakwenda kuwa na magoli 20, anakaa nafasi ya pili, wakati huo pia akiwa juu kwa alama 2, kwa sababu Azam ana alama 32, yeye akiwa na alama 34. Kwa hiyo yeye alikuwa na uhitaji zaidi wa hiyo ushindi wa leo ili kuweza kumweka katika nafasi nzuri zaidi. Ingawaje pia kitakwimu na kiutaratibu wa kuweza kupunguza ile gap ya kiushindani, Coastal Union pia naye alikuwa anahitaji zaidi kupata matokeo katika mechi ya leo, kwa sababu yuko nafasi ya 13. Yupo katika mstari wa hatari zaidi kuweza kushuka daraja. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anatakiwa apate ushindi aweze kusogea katika maeneo ya juu. Lakini yote katika yote unaangalia kwamba Simba desire yake ya kuwa bingwa imekuwa kubwa zaidi kuliko mtu mwenye desire ya kuepuka kushuka daraja.
Yes.
Yes.
Chief, tumeona maboresho ya ratiba kwa klabu ya Simba.
Na kwenye mwezi huu wa nne ana mechi zisizopungua 7. Tahadhari ni hipi wasikutane na kile ambacho kimewakuta Young Africans, kwa maana fatigue na wachezaji kupata injury?
Nafikiri kikubwa cha kufanya cha kwanza kabisa ni mwalimu kuweza kuwiden squad. Lazima uwe na squad pana, na hiyo ni changamoto ambayo Yanga iliweza kuwaathiri sana. Ratiba inapokuwa ime tight, lazima uhakikishe kwamba unatoa nafasi kwa wachezaji at least kuwe kuna uwiano wa 60 kwa 40. Kwa maana wale ambao ni prominent figure katika timu unawapatilia asilimia 60 kwenye zile mechi ambazo unahisi mechi ambazo mnaingia kama ni first team. Ukitoa mechi ya Yanga, ukitoa mechi ya Azam na kidogo Singida, timu nyingine kwa Simba zinakuwa ni timu za kawaida ukiangalia, ambazo unaweza ukawatumia kina Duchu, unaweza ukawatumia wachezaji wengine kina Abraham Morris na wengine, bado ukapata matokeo. Kwa wanachokifanya sio rahisi kuweza kufanya changes overall kwenye kikosi. Kuna wale key figures utawaacha kwenye timu, lakini badilisha kama ikifika dakika 60 70 mpumzishe mtu aingie ili utengeneze uwiano wa dakika kwamba katika mechi 5 kwa mfano, badala ya mtu kucheza dakika 450, kwa maana unachukua 90 mara 5, sawa, 450, basi tengeneza uwiano kwamba katika hizi mechi 5 mpe dakika 60, maana yake atakuwa dakika 300. Kwa hiyo utakuwa umeokoa dakika 150. Hizi 150 mpe mwingine. Kwa hiyo ile hali ya uchovu unakwenda kuigawanya. Kwa hiyo huyu mwingine unamuongezea match fitness, huyu mwingine unampunguzia fatigue. Hiyo ndio njia ya kisayansi na bora ya kuweza kufanya uweze ku accommodate ratiba katika mazingira magumu ambayo unakutana nayo. Kitu ambacho Yanga hawakukifanya. Ndio watu wakaanza kukumbuka kina Sure Boy hiyo kina nani, kwa sababu walikuwa kwamba hizi mechi ambazo mbona watu wanaweza kuhitaji. Yaani uwezi ukasema unamtaka Farid Mussa pengine kwenye mechi dhidi pengine ya Simba natoa mfano, au mechi ya Mamelodi, lakini kuna mechi sema ya hapa Farid anza akacheza. Kwa kuna mechi ya Duchu anacheza. Unaona? Kwa hiyo nafikiri hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kuhakikisha kwamba mwalimu anakuwa anaweza kutofautisha kati ya ligi na mechi za mtoano. Aweze kufahamu hivyo. Kwa hiyo kuna wakati walimu unakuta wanapunguza energy ili kuhakikisha kwamba tusitumie ile nyingi tena tushapata alama 3. Unaona, ingawaje ina faida na ina hasara zake. Faida yake ni kwamba unaweza kwenda kuhifadhi, conserve nishati ya wachezaji, lakini hasara yake kuna kipindi unaweza kuja kuhitaji magoli zaidi na ukawa hauna pia. Kwa hiyo nafikiri hizo ndio vitu vya kufanya. Jambo lingine tu ni kuhakikisha kwamba wana monitor mtindo wa maisha ya wachezaji kuanzia kwenye nini wanakula na lifestyle private ikoje. Leo nimeona Yanga wamerudi Avic, nimekuwa naangalia picha. Ni kitu muhimu sana ambacho kitakwenda kuwasaidia kwa sababu kule ni rahisi kuweza kuwa monitor tofauti wakiwa mjini. Avic ni very far. Kwa hiyo na Simba nao waangalie namna kuweza kumonitor wachezaji wao, wanalala saa ngapi, wanakula vipi, wanachopenda. Jingine ni kwenye training session. Lazima aina ya mazoezi yaweze kubadilika ili kuweza kwa wachezaji wako waweze kuaccommodate mazingira magumu ya siku baada ya siku. Nafikiri wakifanya hivyo wanaweza kwenda kuwa wameepuka kile ambacho Yanga wameweza kukutana nacho.